Deki, naona kama kuna miguu ya mtu nyuma huku. Kugeuka ni baba. So, baba, mbona umesimama muda mrefu hapo na niangalia sana, angalia mwanangu, kweli mama yako. Fungua mlango, kumbe siku hiyo akaingia ndani akaanza kunipapasa. Ananipapasa sasa nashtuka.
Wewe umelala.
Kitu gani hiki? Nimelala peke yangu au naota? Sasa mimi nikajua labda naota. Kumbe mtu ananipapasa yuko serious. Ikabidi nishtuke. Nakimbia kuwasha taa. Kuwasha taa nakutana na baba.
Na mambo vipi mpenzi mfuatiliaji unayefuatilia matukio mbalimbali yanayotrendi kwenye mitandao ya kijamii. Mbele yako nipo na mwanadada mwenye kisa kizito sana, kisa kinachohusiana na mapenzi ya ndugu, baba na mtoto. Utakwenda kujua hiki kisa, lakini na kujua ni kwa nini aliweza kushawishika na kufanya jambo hilo, jambo ambalo kwenye jamii au mila za Tanzania ni mwiko kabisa kufanya jambo kama hili. Kwanza kabisa, kabla sijakwenda kuhojiana naye na kujua kisa na mkasa ni kitu gani kiliweza kumshawishi aweze kukubaliana na jambo kama hili na yeye kufanya. Wengine wanasema ni jambo la kishirikina, au wengine wanasema baba yake aliweza kufanya mambo ya kishirikina kuweza kumaintain kufanya jambo kama hili. Tutakwenda kujua yeye kama yeye muhusika kwa nini aliamua kufanya jambo kama hilo, na wakati hilo jambo ni mwiko au ni marufuku kufanya katika desturi za Tanzania. Dada, habari yako?
Salama.
Habari ya kwako zaidi.
Nzuri tu.
Wanaokufuatilia kwenye hii chaneli walitaka kufahamu unaitwa nani na uliweza kufanya hicho kisa kwa namna gani? Kwanza uanze kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Sandra John. Mimi ni mtoto pekee kwenye familia ya baba na mama.
Okay, watu wanaofuatilia mpaka tukafika hapa kutaka kujua laana au mikosi ambayo imeweza kufikia na wewe kukupata mpaka sasa. Watu wengi wamekuzungumza na sisi tukaweza kuja mahali hapa. Sasa uanze kabisa kutusimulia historia yako fupi ili mtazamaji aweze kujua changamoto na mambo ambayo yamekupelekea kufanya jambo hilo.
Kwanza kabisa mimi sijaikaa na baba na mama, na mamangu na babangu wameshatengana. Kwa mimi nilikuwa naishi na bibi. Kwa mpaka nimekuwa nimemaliza form 4 nipo kwa bibi. Lakini likizo huwaga naenda kwa baba mara moja moja sana. Kwa sababu baba ni mtu ambaye yuko busy na baba ni mtu ambaye anajiweza. Kwa ikafika hatua baba akapiga simu, anahitaji kukaa na mimi. Akamwambia bibi, muda umefika wa kukaa mimi na yeye, kwa sababu yeye yuko peke yake na jumba lile ni kubwa. Nahitaji mimi niende nikakaa, kama masomo nitaendelea huko huko. Kwa hiyo ikabidi mimi nifunge safari niende kwa baba. Naishi peke yake.
Babako alipotengana na huyo mama yako aliweza kuoa mke mwingine?
Baba hajaoa. Kuwa na wanawake, wanawake ndo wanao wengi, ila kuoa hajawahi.
Na umri gani mpaka sasa hivi ya stage ulio?
Tangia nimeachwa mimi kwa bibi ni umri wa miaka 2. Maana mama aliondoka akaenda kufanya shughuli zake, baba naye ndo hivyo. Kwa mimi nikaachwa kwa bibi pale nikiwa na miaka 2 mpaka saizi nilipofikia hapa. Naishi kwa bibi. Kwa baba ikabidi yani akaona kama mule ndani amekuwa mpweke sana. Kwa akaona saizi ndo muda sahihi wa kukaa na mimi. Kwa sababu inatakiwa kwanza niende chuo. Kwa akaongea na bibi, mimi ikabidi nihamie kwa baba. Sikuweza kupinga kwa sababu yule ni mzazi wangu. Sasa mimi nikafika kule nikaona sasa mbona baba anaishi maisha mazuri, hana mtoto, maana mimi niko peke yangu. Hamna hata story kwamba amezalisha huko nje, hamna. Ikabidi nimuulize baba, mbona nyumba nzuri afu unakaa peke yako, kwani usirudiane na mama?
Yaani ukataka sasa utumie ile nani kumshawishi mama.
Ili warudiane, tuishi kama familia.
Ndio.
Akanipa sababu tu zisizoeleweka kwamba mimi mama yako siwezi kurudiana, kwanza tumekaa muda mrefu, kila mtu saizi atakuwa na mambo yake.
Kwa akanielekeza nyumba, akanizungusha, akanizungusha, ila tukafika kwenye chumba ambacho kipo nje ya nyumba, kama vyumba vile vya walinzi. Akaniambia, mwanangu, hiki chumba usije ukasubutu kuingia hata iweje. Chumba hicho. Sasa nikamwambia, baba, chumba hiki kwa nini nisiingie? Akaniambia, wewe fuata nilichokuambia, usije ukaingia katika hiki chumba. Yaani hata iweje, hata mimi ukija kusikia napata shida humu, napiga labda makelele, usije ukaingia. Basi ikabidi nifuate kwa sababu mtu nimemkuta kwenye nani yake, inabidi nifuate matakwa yake.
Moja kwa moja ulijua anajihusisha na masuala ya kishirikina au ilikuwa?
Hapo mimi nilikuwa sijui kama kuna mambo ya ushirikina, ila hapo alivyoniambia hivyo nikaanza kuwa na wasiwasi, maana hivyo vitu huaga navisikia. Kwa hiyo ikabidi nianze kuwa na wasiwasi kwamba kwa nini anaongea hivi, kichumba nisiingie, kaniwekeza sehemu hii. Na akawa na masharti kuhusu vyakula vya kupika mle ndani.
Na wakati huo anakuambia hiki chumba usiingie, hiyo nyumba ilikuwa ya namna gani?
Chumba kilikuwa cha kawaida sana, yani nyumba ni nzuri, ila hicho chumba kilikuwa kimechoka. Yani bati la kawaida, yani kipo kipo tu, yani kama kinakaa mtu maskini, yani aliyechoka, afu amekijenga humo humo ndani ya hiyo nyumba.
Nyumba ilikuwa ina vyumba vingapi nyumba nzima?
Ina vyumba 10 na cha nje cha 11.
Ni nyumba kubwa sana.
Nyumba kubwa sana, ndio maana nikamuuliza kwa nini unaweza kuishi peke yako kwenye hii nyumba, maana ile nyumba ni inatisha, huwezi ukaishi peke yako. Ndio akaniambia ameweza na ameshazoea kukaa peke yake. Basi ikabidi nianze kuishi sasa na huyo mzee na matakwa yake, chakula chenyewe anakuwa na masharti nacho, usipike hivi, usifanye hivi. Nikachukulia tu kawaida.
Miongoni mwa chakula ambacho alikwambia usipike ni chakula gani?
Alikuwa ananisihi sana nisipike kambale ndani kwake. Nisipike kitimoto ndani kwake.
Mududu.
Kama natamani mimi basi nikale huko nje, ila nisimpike mle ndani. Mboga hizo mbili alikuwa hazitaki. Nipike mboga zote hizo, ila hizo nisizipike. Kwa hiyo mimi nikawa nafuata anavyotaka. Japokuwa nilikuwa na mashaka sana, vyumba vyenyewe viko vingi, vile afu chumba kimoja nimezuiwa nisiingie. Mboga nimeambiwa mboga fulani na fulani usipike.
Hata kujipikia wewe
Yaani hataki. Yaani niende bora nikale huko nje nije. Na nikila huko nje nije nikiwa nimeoga.
usiingie ndani.
Yaani aliniambia ukienda kula kitimoto huko mwanangu, nenda, ukija huku uwe umeoga, kama ulioga uoge mara mbili tena. Yaani uje umeoga, uje msafi, nisitaki kuisikia hiyo harufu. Kwa hiyo nikienda huko kula inabidi nifanye usafi wa maana.
Na kipindi hicho wewe ulikuwa haupo kwenye mahusiano yoyote?
Kwenye mahusiano naweza nikasema nilikuwa na mahusiano, ila sio permanent kwamba ndo kivile kwamba ndo tunapendana hivi, yani mahusiano tu, yani ni kama tulikuwa tunasukuma siku tu.
Ilikuwaje?
Ila baada ya kuhamia kwa baba, ila mwanaume wangu ndo akaanza kuwa serious. Sasa sielewi alikuwa serious kwa ajili ya hela, maana akaona kama nimehamia sehemu nzuri, ndo akaanza kunifuatilia sana. Basi tukaendelea kukaa na baba. Na si unajua tena si watoto wa kishua, unakuta tumevaa mavazi yetu fulani hivi, hata tukavaa nguo. Na mimi nishatoka kule nikaona nimekuja huku wenzangu wanavaa vizuri, wanapiga vitopu, nikaanza kuiga hayo maisha.
Na wewe ukaanza kupiga vitoto.
Nikaanza kupiga vitopu. Sasa na Mungu amenijali, yani niko vizuri.
Kameramani unasikia? Wewe mwenyewe ukasema mashallah, baba kufanya makosa.
Nikasema babangu kweli alijua kuniumba kwa kweli. Kwa nikaanza kupiga nguo zangu safi. Sasa kuna siku nimevaa sketi yangu fupi vizuri na top changu, napita wapi sebleni, nikamkuta baba anaangalia movie.
Baba yako.
Akaniangalia, akasema umependeza sana mwanangu.
Na wewe ulikuwa unapita na nguo za ajabu mbele ya baba yako.
Sasa unajua tena watoto si wakishwa, sasa tunaishi mambo ya uzunguni huko, tunaiga. Baba atanifanya nini? Ni baba.
Na nyumba hii mnakaa wawili.
Wawili tu. Pendeza sana mwanangu.
Baba yako alikuwa anafurahia nguo zile za top.
Yaani sio alikuwa anafurahia, yeye ndo alikuwa ananinunulia. Ananiambia sitaki uvae nguo ndefu. Nguo hizi hapa Ananipa muda mwingine hela, hizi nguo nilizokununulia nataka ukanunue nguo kama hizi kafanye shopping. Hataki nivae nguo ndefu. Kwa hiyo yeye unakuta ndo amenunulia vitopu, amenunulia viskini vifupi. Yaani nguo za ajabu ajabu ndizo ananinunulia babangu. Kwa hiyo nilipita siku hiyo ndo akanisifia, akaniambia hebu nikupige picha mwanangu.
Baba yako akuweke kwenye simu yake.
Akanipiga picha, akanifundisha na mapozi, akanipiga.
Hiyo ni baba yako mzazi.
Ni babangu mzazi.
Yeah. Dunia jamani, dunia imefika mwisho.
Kanipiga picha, akaniweka wallpaper.
Ya kwake.
Nikakaa pale wallpaper nikatulia. Siku nyingine na deki, kumbe yupo nyuma ananiangalia. Kama kawaida na nguo zangu, nikapiga nguo zangu, nikaanza kudeki ndani.
Nguo fupi hizo.
Nikaanza kudeki. Sasa na deki, naona kama kuna miguu ya mtu nyuma huku. Kugeuka ni baba. So, baba mbona umesimama muda mrefu hapo na niangalia sana, angalia mwanangu, kweli mama yako fundi.
Hii. Yaani tena mama ni fundi.
Sasa mimi nikawa nachukulia jambo hilo ni la kawaida. Kumbe mwenzangu anamaanisha vitu vingine.
Kwamba
Kwamba mamangu ni fundi, amejua kuniumba, kwa huenda na mimi ni fundi.
mtazamaji ambaye unatazama kuhusiana na yeye kutoka kimapenzi na baba yake mzazi. Sasa unatakiwa usubscribe, alafu unadondosha maoni yako hapo chini ili kujua huu mkasa. Aise, ni mkasa wa kutisha. Tutakwenda mwishoni mwa video kukuonesha matunda ambayo waliyapata baada ya kufanya hiyo dhambi, yani kale katoto kalikopatikana, na tutakwenda kuhojiana na baba yake kwa nini aliweza kufanya hiki kitendo. Mpaka sasa hivi jamii inazungumza mengi. Mama yake amekuja vikali na amesema hili swala hawezi kulikamia. Kwa
Kwa hapo baba ndo akaanza kunitamani sasa. Akaanza kunitamani, kumbe na matamani yake mimi sijui, najua tu ni baba bwana, amchukulia kama baba, kumbe ana mambo yake. Basi kuna siku nimelala usiku, nimevaa kinight dress changu chepesi kabisa. Baba akategea nimelala usingizi, na mimi huwa nalala fofofo.
Titi for tati.
Kiasi kwamba mtu anaweza kanibeba kanipeleka nje akanirudisha. Baba kumbe mchana amewaza sana, ameona hili jambo hawezi kulikalia kimya. Mtoto mzuri anaishi naye ndani.
Hebu kwanza.
Siwezi kufunga mlango, nafunga yani naurudishia tu. Sasa nitafungeje mlango, nipo kwa babangu. Na najua baba hawezi kufanya chochote kile.
Na kipindi chote unakaa na baba yako, baba yako alikuwa hana wapenzi au mama mdogo mwingine wa kuweza kumudu haja zake?
Wapenzi anao, lakini waga hawaleti mule ndani. Na sijawahi waona, hajawahi waleta kabisa, yani kuwatambulisha.
Uliweza kujuaje kama na wapenzi wakati hawaleti mule ndani?
Namsikia kama anaongea nao kwenye simu, ananiambia nilikuwa naongea na mama mdogo wako. Nataka niende kwa mama mdogo wako. Huwa ndo ananiaga hivyo tu, ila mule ndani hajaiwaleta. Yaani mule ndani aishi peke yake tu. Na nasikia kwamba hamna mwanamke anajua ambako babangu anakaa. Kwa akafungua mlango kumbe siku hiyo. Akaingia ndani. Akaanza kunipapasa. Ananipapasa sasa nashtuka.
Wewe umelala.
Kitu gani hiki? Nimelala peke yangu au naota? Sasa mimi nikajua labda naota. Kumbe mtu ananipapasa yuko serious. Ikabidi nishtuke. Nikakimbia kuwasha taa. Kuwasha taa nakutana na baba, unafanya nini? Ah, mwanangu nilikuwa nimekuja kubembeleza ili ulale. Akasema nibembeleza nilale wakati nimeshalala. Ah, samahani mwanangu. Nimeona tu yani nipo mpweke huko, niko niende nikamwangalie binti yangu.
Nikamwambia sio sawa hivyo. Sasa ungeniamsha ili tuongee. Sasa unaanza tu kunipapasa, mimi najisikia.
Yaani na wewe unasema kuamsha muongee, au yeye alisema anataka au nini?
Aliniambia tu amekuja yani kuniangalia, sijui kama nimelala, yani sababu zake zilikuwa hazieleweki. Kwa hiyo nikamwambia bora ungeniamsha basi kama unataka kuongea na mimi. Ah, mwanangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Sawa baba, ndo ungeniamsha. Sasa umeshaamka basi tunaweza tukaongea. Sawa, ikabidi nimsikilize. Mimi mwanangu, yani hapa nilipo nimetingwa. Umetingwa? Umetingwa na nini?
Mpenzi mtazamaji, tafadhali unaposikiliza hii sauti hakikisha watoto wadogo wanakuwa mbali, wasije wakaweza kusikia mambo haya mazito sasa yanayoenda kusikilizwa huku mbele. Ni mambo ya kutisha, mambo ambayo mpenzi mtazamaji utakwenda kujua vitu vizito. Lakini kwenye chini ya section comment usiache kusubscribe, yani kugusa alama ya kengele, maana haya mambo atakayokwenda kuzungumuza hapa huyu dada, haya mambo mazito kweli kweli. Ehe,
Akaniambia mimi nimetingwa, nilivyokuona mchana nimechanganyikiwa sana. He, baba nimefanya nini tena? Sio kwamba kuna kosa nimefanya mimi sijui. Hapana mwanangu, huwezi kunielewa. Niko ndo unieleweshe. Ongea vizuri ueleweke. Mwanangu kaanza kujisukuma sukuma pale. Mwanangu mimi ni na nani na shida na wewe, yani ndio maana nimekuja huku.
shida gani? Kwani shida gani huko?
Baba, shida gani? Ongea. Mwanangu mimi nataka unisaidie basi kwa usiku huu. Eh?
Umsaidie nini?
Nikusaidie nini? Ha baba, mbona unazunguka? Yaani nikusaidie nini? Unanichanganya, nikusaidie nini? Mimi nataka tu nani mimi na wewe hapa. Ikabidi tu nielewe maana mtu
Mtazamaji, tuishie hapo mtazamaji. Hacha kuwa mumbea sana mtazamaji, sio vizuri.